Zimezagaa kwamba mnamhitaji kumsajili beki kutoka Mtibwa Rogers Gabriel. Vipi, taarifa imekwisha kufika mezani kwenu na huyu mchezaji unaona anastahili kuichezea Yanga?
Na kwa upande wetu sisi ofisi ya habari hatuna taarifa kama hiyo, kwa sababu taarifa kama hizo huwa kwetu zinafika kupitia kwenye kamati ya usajili kupitia mwenyekiti wake Hussein Nyika. Kwa hiyo kwetu sisi kama ofisi ya habari bado hatujafikia taarifa yoyote ya usajili kutoka kwao. Kwa hiyo nafikiri itapokuwa imefika basi itafika, na kama ukisema swala la kuhitaji kwamba atafaa au hafai, nafikiri mwalimu huwa anatoa mapungufu ya timu na anatoa huwa nani anamhitaji kwenye sehemu gani na kitu gani anakihitaji. Kwa hiyo kama watakuwa kwao imefika na ni mwalimu anamhitaji, basi itakuwa ni mtu sahihi. Kama itakuwa sio mwalimu anamhitaji, kwetu bado haijafika, siwezi kuwa na jibu lolote.
Tobias Kifaru Ligalambwike, kwanza maandalizi yakoje?
Hakika niseme tu matayarisho yanaenda vizuri na kikosi kimeendelea kufanya mazoezi ya mwisho mwisho na tutahitaji kuondoka hapa kwenye mashamba ya miwa Jumapili alfajiri kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu wa Jumanne, mchezo wa kimataifa utakaocheza saa 10 Novemba 27 katika uwanja wa Azam Complex pale jijini Dar es Salaam. Watahitaji kuondoka Jumapili. Tumshuhudia mkurugenzi wa benchi la ufundi Salum Mayanga, kocha mkuu Zuberi Katwila wakiendelea na matayarisho ya mwisho mwisho kwa ajili ya kuimarisha na kufanya vyema mchezo wa kimataifa.
Na vipi, kuna taarifa ya kwamba beki Rogers Gabriel kutoka katika timu yenu anawindwa na timu ya Yanga katika kuboresha safu yao ya ulinzi. Ninyi mnaelekea katika mchezo wa kimataifa, lakini bado kuna timu zinaonesha kuwahitaji wachezaji wenu. Taarifa hii vipi, umeshakuzipata hizi?
Ni maneno ya mitaani hayakosekani katika kipindi hiki ambacho hivi sasa dirisha la usajili linaendelea. Kutakuwa na maneno ya kila siku, hadithi hivi hadithi hivi. Naamini Rogers ataendelea kusalia ndani ya mashamba ya miwa na tunaye ndani ya kambi tukijiandaa na mchezo wa kimataifa.
Lakini Yanga wanaonekana kama kweli wamehitaji na wanahitaji la mchezaji huyo. Kwa ukisema hivyo, hata kwa Dilunga ambaye ameibukia Simba, huoni sasa kama anaweza akaja kweli huku?
Sasa hivi tuachie kwanza, si tuelekeze nguvu zaidi kwenye mchezo wa kimataifa. Ukiniuliza mnajipangaje, mtapeperusha vipi bendera ya Tanzania, nitakueleza, lakini kwa sasa siko tayari kuzungumzia swala lolote linalohusiana na mchezaji huyu kwenda hapa hapa. Sasa hivi hebu tuachie wakati nyuma, utuombee na tushirikiane sote wa Tanzania kuifanya bendera ya Tanzania inapeperushwa vyema katika mchezo wa kimataifa. Ndipo akili zilipo sasa. Ukinieleza hili na lile nitashindwa hata nikujibu nini, wakati mimi na focus kuhakikisha kwamba najiandaa na mchezo wa kimataifa.
Lakini Tobias Kifaru Ligalambwike, hili nataka kujua kama endapo litatokea na baadaye mkamkosa mchezaji huyu, huoni kama timu itaendelea kuvunjwa? Na hii yote si tunahitaji Mtibwa iwakilishe vyema kimataifa. Ndio maana nauliza, endapo mnalo hili, je, maamuzi gani mmechukua, au kuna mtu mwingine tayari mmekwisha kumuona anaweza kurithi hilo pengo lake?
Siwezi nikajibu swala la Rogers Gabriel. Sasa hivi na focus naangalia mchezo wa kimataifa. Hebu wa Tanzania tusiyumbishe, tusiyumbishane. Haki yetu naelekeza kuhakikisha tunashinda mchezo wa kimataifa. Ungeniuliza mna mipango gani, mtafika vipi, mnajiandaa vipi, mko kwenye nani majengo? Unazungumza, sisi hatuko kwenye mawazo haya kusema tuzungumzie swala la Rogers. Tunachoangalia ni kupeperusha bendera ya Tanzania. Siku zimesalia mbili, hebu tuachie tujipange kwa ajili ya mchezo wa kimataifa.
Ni Tobias Kifaru Ligalambwike, afisa habari wa Mtibwa akiunguruma nasi.
Nilikuwa nasikia hapo Kifaru anasema alitegemea kwamba ungemuuliza watafika, sio watafika tu kawaida, au ndo lile swala la bado ana ile kopi ya mfano wa hundi nyumbani amehifadhi, au inakuwaje?
Pesa. Na ndio alisema sana kuhusiana na Dilunga lakini akaondoka.
Malipo haba.
Haya.